Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika safari yetu hii ya siku 40, safari ya jangwani. Na safari yetu hii kila siku tutakuwa tunatoa tafakari ambazo zitatusaidia siku zote hizi 40. Na leo ikiwa ni siku ya kwanza ya safari yetu ya jangwani, basi tutapata maelezo juu ya safari. Kama wana wa Israeli waliopewa maelezo na Mungu katika safari yao, kitabu cha Kutoka ile sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 20, mimi nawe vile vile tutapata maelekezo juu ya safari. Na leo siku yetu ya kwanza, wazo kuu ni mwaliko wa safari. Wazo kuu ni mwaliko wa safari. Leo tunaalikana katika safari yetu hii ya siku 40. Ndugu zangu katika Kristo, wakati ndio huu. Lazima tukubali, wakati ndio huu, muda ndio huu, safari inaanza leo. Hii ni safari ya siku 40 ambayo naamini italeta mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Amini hiki ninachokuambia. Safari hii itakuletea mabadiliko ya kiimani, itakuletea mabadiliko ya kijamii, italeta mabadiliko ya kiuchumi, italeta mabadiliko ya kisaikolojia, na kikubwa italeta mabadiliko ya kinafsi ndani mwako. Baada ya safari hii utakuwa si mtu wa zamani, bali utakuwa ni mtu mpya kabisa. Kuanzia leo, naomba nikwambie katika safari hii, jiachie, jiachie mbele ya Yesu. Sikia sauti ya Mungu inayoongea nawe katika siku hizi 40. Hakika, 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 narudia tena, hakika hautakuwa yule wa zamani baada ya siku hizi. Naomba nikwambie kitu kizuri. Ukisoma kitabu cha Kutoka kama nilivyosema, ile sura ya 12 aya ya kwanza mpaka 20, Mungu anaongea na Musa juu ya safari. Maelekezo yataendelea baadaye, ila maelekezo haya ni muhimu kwa ajili ya kuandaa, ya maelekezo yanapatikana katika sura hii kwa ajili ya kuandaa kwa tukio kubwa la Kutoka, tukio la Kipasaka ambalo hawatalisahau maisha yao yote. Amini, hawatalisahau maisha yao yote. Maana anasema, ishikeni siku hiyo tangu kizazi hata kizazi, amri hii ni ya milele. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 12 aya ya 17. Kizuri zaidi, nataka ufahamu kuwa maelekezo haya aliyopewa Musa yalitolewa mwezi kama huu. Lazima uelewe, mwezi huo uliitwa Abibu na unalingana na mwezi wetu, yani huu tuliopo Machi na Aprili hapo unalingana na mwezi huu. Yani hii ni baraka kubwa sana, ni baraka kubwa iliyoje. Tunapokea maelekezo ya safari leo, tunaalikwa katika safari leo sawa sawa na wana wa Israeli. Naomba niwaambie, baada ya kurudi kutoka uhamishoni, mwezi huo uliitwa Nisan kwa kadiri ya kalenda ya Babiloni. Huu ulikuwa mwezi wa kwanza wa mwaka, majira ya kuchipua. Utasoma hizo habari katika kitabu cha nabii Nehemia ile sura ya 2 aya ya 1. Kabla ya hapo Waisraeli walifuata kalenda ambayo mwaka ulianzia mwezi Oktoba, majira ya kupukutika. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 23 aya ya 16 na ile sura ya 34 aya ya 22. Basi baadaye kutokana na historia na mabadiliko ya kiulimwengu, Waisraeli walifuata kalenda kama tunayofuata mimi na wewe. Lakini ndugu zangu, tubaki kwa maelekezo ambayo yanatolewa leo katika safari. Yaani Mungu anapoongea na wana wa Israeli katika mwezi walioanza safari, mwezi Abibu, mwezi kama huu. Na sisi leo kama nilivyosema ni baraka kwamba tunaanza safari katika mwezi ule ule na tunapokea maelekezo yale yale waliopewa wana wa Israeli, na katika mazingira yale yale wanayoanza na sisi tunaanza. Kwa hiyo ni bahati sana. Naomba niwaambie kitu ndugu zangu. Maisha ya mwanadamu ni safari. Na haya maisha ya mwanadamu yana safari kuu mbili. Safari asiyoichagua na safari anayoichagua. Safari asiyoichagua ni ipi? Hii ni safari ya kuzaliwa na safari ya kufa, safari ya kifo. Hii safari hakuna anayechagua. Safari hii hauchagui na wala hakuna anayechagua. Hauchagui uzaliwe na wazazi gani, hauchagui rangi ya ngozi, Hauchagui tarehe ya kuzaliwa, hauchagui mahali pa kuzaliwa, hauchagui jinsia, hauchagui kabila wala muda wa kuzaliwa. Vivyo hivyo safari ya kifo hauchagui hivyo hivyo ni lini, wakati gani na muda gani ambapo utaondoka katika ulimwengu. Hii ni safari ambayo tutake tusitake itakuja tu, na ni safari inayokuja ghafla. Safari ya pili ni safari unayochagua. Hii ni safari ya namna ya kuishi katika safari ya kwanza au kati ya safari ya kwanza, kati ya kuzaliwa na kufa. Hii unachagua, na hata usipochagua umechagua kutochagua. Siku hizi 40 safarini, tunataka kweli tafakari sana juu ya safari hii, safari tunayochagua. Hasa hasa tuangalie tulikotoka, tulipo na tunakoelekea. Itusaidie vema katika safari tusiyoichagua au kufikia vema safari tusiyoichagua. Katika safari hii tunayoichagua, yawezekana katika kipindi hiki, yawezekana tukiangalia tulipotoka, yawezekana tukiangalia tulipo au tunakoelekea, yawezekana ndani mwake tumefanya machaguo ambayo tunayajutia hadi leo. Tumefanya machaguo ambayo hatukujua madhara yake. Tumefanya machaguo ambayo tunasema kila siku, laiti ningalijua. Huu ni wakati sasa wa kuachia. Huu ni wakati wa kuwa huru. Siku hizi 40 ni nyakati za kuwa huru. Kama tulichagua kushika, tuna uhuru wa kuchagua kuachilia. Kama tulichagua kumbatia, tuna uhuru pia wa kuchagua kufungua mikono. Siku 40 hizi ni siku za kufanya mabadiliko makubwa katika safari yetu ya maisha. Na mabadiliko haya utayaona. Fungua moyo wako, fungua akili yako, fungua nafsi yako. Na naomba niwaambie, baada ya siku 40 utasema, utashuhudia, utakiri toka moyoni mwako kwamba hakika Mungu amenitendea makuu. Naomba tutembee pamoja katika safari hii ambayo tunaianza leo. Shirikisha na wengine safari hii, waalike na wengine safari hii, ili Mungu azidi kutukuzwa nasi tupate utakatifu.